Yetu biidhnillah, kwa uwezo wake Mungu tunajitune sasa hivi. Najua wafanyabiashara wote wanajitune mwelekeo wa masoko mapya, ndio maana kai hapa mada. Hili la kutafuta elimu, nashukuru kwamba mmejiongeza na nyinyi mmekwenda, lakini hata mimi hapa tumezungumza na uongozi wa taasisi, tumepeleka watendaji wetu. Alhamdulillah wamekuja na konsani tofauti. Hata na mimi mwenyewe nimekwenda kwa staili zangu, kwa sababu kila mmoja anatakiwa, ni kweli kule wanaendesha kamati, lakini truly speaking kamati toka mwanzo zimepungua. Ndio maana kuna mada hapa nimeweka majukumu yetu sasa sisi kama kamati. Mwenyewe umeenda umejifunza, kutembea ni kujifunza, umeona kama ilikuwa tunaishi kwa uadui, kumbe hatupaswi kuishi kwa uadui. Na mimi ilikuwa kwa mfano sometimes mkiweka uadui naona mimi nakaa pembeni, hata si napotezea, kwa sababu hatupaswi kufanya kazi hivyo. Lakini miongoni mwetu tunakuwa tuna tendency hiyo, truly speaking, umenifahamu kwamba hili ngojea basi, hili mimi ngoja nikomoe manispaa. Tukienda kwenye masoko, ndio maana tukaweka mwelekeo, likitoka la hili maana yake ni kamati na manispaa, likiwa limefaulu vizuri ni kamati na manispaa, limeizorotesha serikali ni kamati na manispaa. Sawa. Kwa hiyo bado ndio maana tukaitisha kwamba hiki kikao kiwe muhimu, na ndio maana tukajadili mwelekeo wa uendeshaji. Nashukuru mada kama hizi mbili za mwanzo zishaanza kuguswa guswa, kwa sababu kuweko kanuni, yes. Hata na sisi tulipokwenda watendaji wangu wamekuja na kanuni, tulikuwa tunazo kanuni, lakini sasa hivi pale pia bado unajifili huko vizuri kwa kuwaccuse wananchi ambao hawako kwenye mazingira rafiki. Ndio maana tunabebana hivyo hivyo hivyo, tunakwenda kwa vile vile hivyo hivyo kigumugumu. Siku nyingine ndo kama hivyo, mtu atarusha mateke hapa, labda hapajakaa sawa, twende hivi. Na ndio maana mimi hamnioni, lakini yakija yakiwa yale, kwa sababu hii diwani ambayo tumefight, tunajua serikali tumepambania vipi hata masoko tukayapata, tutakuwa tukija muda wote kutizama na kamati, maana yake tutakuwa tuna vikao vya forum, maana lile tuhesabu si soko, ni mataasisi ambayo yatahitaji kujitegemea kwa utegemezi wake. Soko ni jina tu. Hivyo tuna manake pale patakuwa pana muundo kamili, yaani miongozo mnosema kama kamati roli yake nini, roli ya manispaa, nguvu kazi ya pale itahitajika ni nani na nani, ili tuimarishe. Sasa hivi tunaenda na uleti na mambo ya mifumo, au sivyo? Mwananchi vipi aelewe? Nashukuru kwamba mmesema tutoe semina elekezi, ndio tunaanza. Ndio maana tumeweka ili tuanze. Tumeanza leo kikao hichi tupate maoni yenu, na sisi tutatoa yale ambayo tunataka, lakini mpaka mjasiriamali mdogo mdogo tunapaswa tuje pale. Kwani tulivyotoka kule masokoni, si tulikuja? Tulikuja tukaja tukakuombeni, wengine walikuona sisi wakasema masoko hayajengwi, tunadanganya kila siku. Kwani si kweli jamani? Si ndivyo? Lakini hatimaye kwa hali ngumu, lakini si hali ngumu sana, Mwenyezi Mungu alitufanyia wepesi kabisa. Tupo tunafanya biashara kwa hali zetu, na Mwenyezi Mungu anazidi kutufanyia wepesi. Kwa hiyo na hili hizo za kanuni itakuwa ni vyema tukishia hizo na zile ambazo sisi tunazo, manake hatuwezi kusema kama hizo ndo final mfano. Na bado serikali nayo inazo zilijadili, zipo in draft. Kwa hiyo tutakaa kwa pamoja tuzi encourage kitakachotoka pale. Sasa sisi hakitakuwa ambacho kakileta Juasoma wala hakitakuwa kakileta manispaa, kitakuwa kimetoka kwenye serikali kwa kuridhiana sote pande mbili, lakini sisi ndio tutakaokuwa askari na wadau wa kuendesha masoko. Jamani, hili nalisema bila ukakasi. Na atakayekuwa na nia mbaya na sisi, Mwenyezi Mungu atasimama naye, kwa sababu sisi ndio wana ndio tulofight hapa. Kama jua mvua ndio nyinyi, kama shida raha ni nyinyi. Mimi huku champion tu wa kuandika nikapeleka shawishi hili lile lifanyike, sawa. Lakini mwananchi ndiye aliyeumia, sawa. Mwananchi ndiye atakayekuwa alikuwa mstari wa mbele kuchangia kile kile kidogo, lakini kinatusaidia. Bado tutatoa elimu, itakwenda daraja kwa daraja, lakini nyinyi mwe viongozi wa mwanzo kuwapa watu elimu. Elimu ziko za aina nyingi, elimu ziko, najua nyewe wazoefu jinsi ya kuwahodi wafanyabiashara tukawaambia, lakini tushirikiane kwa pamoja tutakapofanikiwa. Mwenyekiti, kwanza ningesema hayo, lakini njia zitakazotumika katika kukabidhiwa sehemu za biashara kwa wananchi, yani hii imeingiliana kidogo, kuna mengine washaanza kuyagusa, labda tuende kwa hii ya mwanzo. Tushaona bado tunahitaji slogan za miongozo na hadudi rejea, amesema mmoja kati ya watu wa juu. Tumelipokea hilo na hizo.
Kwenda kusoma, nimepeleka watendaji na nyinyi mmekwenda, na kama na nyie hamjaenda, wajua soji jamaa zangu hamshaenda, bado tujiongeze. Tumeuliwa elimu inatafutwa kila pahala, tumehimizwa na hakuna kitu ambacho muhimu, kila kitu kitakuwa kipya kwetu. Hakuna ambaye mkamilifu ukasema mimi sasa hivi nishajua kila kitu. Bado tunapaswa tusiseme tumeenda hiyo tu, kenda huyu tu. Maoni aliyoyaona, manake wito wangu kwamba kamati sote tuende tukajiongeze. Ushauri wa huyu wa huyu wa huyu wa huyu mitano ndio itajenga nguzo moja. Maana lile ambalo pengine naliona mimi right kama manispaa, lakini akienda na mstahiki meya akiliona na wewe ukienda, ndo tukishirikiana ndo tutaweza kufika vizuri. Nawashukuru sana. Mwenyekiti,